Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na mtoto mdogo hivi, na huyu mtoto bwana sijui ni wa nani. Anaitwa Brianna. Unaona bwana, Brianna ni mtoto unaona wa rafiki yake Wema Sepetu, kama sio wa ndugu yake Wema Sepetu. Na hapa bwana tunafahamu Wema Sepetu ni mtu ambaye ana tatizo na shida ya kupata mtoto, na Whozu sijui kama walidanganya, sijui kama ni kweli, lakini Whozu alisema walipoingia naye katika mahusiano alipata ujauzito, lakini ule ujauzito wakaja wakakorofishana kitu kidogo tu. Wema Sepetu akawa amechukia sana. Alipochukia ule ujauzito ukawa umetoka. Wakamwambia hospitalini kwamba bwana, huo ujauzito umetoka kwa sababu ya ule ugomvi ambao uliweza kutokea. Wema Sepetu akawa amemind kweli kweli mpaka ujauzito ule ukawa umeporomoka. Kwa hiyo akamwambia unapopata ujauzito muda mwingine jitahidi sana, akamwambia Whozu jitahidi sana usimpe stress huyu mwanamke, kwa sababu ni mtu ambaye hataki stress kabisa akishapata ujauzito. Kwa hiyo na mara nyingi tu huko nyuma pia kuna wanaume baadhi ambao washawahi kumpa ujauzito, lakini ndio hivyo, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hakubahatika kujifungua. Kina nadhani pia Idris Rutani alimpa ujauzito, lakini ndio hivyo, ukaharibika pia. Kwa Kanumba pia aliweza kuchomoa, yeye mwenyewe aliweza kuongea hilo, alichomoa mimba kama mbili. Kwa maana yake sasa hivi anatafuta mtoto hapati. Na watu wengi sana wanamuombea apate mtoto kwa sababu imekuwa ni kilio chake cha muda mrefu. Wema Sepetu akiomba sana kwa Mwenyezi Mungu Bwana naye aweze kumwangalia kwa jicho la huruma aweze kumpatia mtoto. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa Wema Sepetu akiwa na haka katoto, na hapa tu akaja akasema kwamba Mungu namuomba kumba Mungu na kuomba umbariki huyu dada please, type ame kama unaamini Mungu atatenda. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba hata muombe vipi hawezi kupata mtoto mpaka atakapoacha udangaji. Unadhani Mungu ni mangi? Upo unatoka na wanaume hovyo hovyo, alafu unapiga goti unasugua unapiga goti unamuomba Mungu, utasugua sana goti. Maombi kwa Mwenyezi Mungu na ukahaba ni kama mafuta na maji, havikai pamoja. Huyu akaja akasema kama huyo basha yako uliye naye ni Mungu basi hawezi kumsaidia. Wewe vipi unashinda kwamba wewe vipi unashinda kanisani? Vipi ni mjukuu wa Yesu ama ni nani wewe? Yaani mpaka unatoa hukumu kwa mwanadamu mwenzio. Anasema hii sio sawa kabisa. Sio ili mradi ufurahishe genge tu. Anasema Mungu atusaidie. Anasema kwamba hata tusiwe amini ili tuamini. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba haya jamani, muombee kama Mungu ni mjomba wako. Anasema kwamba na hayo matendo yako atampa. Sio maana gani huyo. Huyu akaja akasema huna akili wewe, wacha kutoa laana kwa binadamu mwenzako, wewe sio Mungu. Huyu akaja akasema kwamba kama wewe ni Mungu hapo sawa, lakini ipo siku Mungu atamjalia tu. Akaja akasema da, sio vizuri kabisa kusema maneno kama hayo kwa mwenzako. Mungu pekee ndo anayejua. Kuna watu wanajiuza na wamebarikiwa watoto. Yeye ni nani mpaka asipate? Omba msamaha kwa Mwenyezi Mungu wako kwa sababu umedhihaki. Yakaja akasema kwamba subiri tuamke jamani. Huyu akaja akasema nyonyo nyonyo. Yakaja akasema kwamba yeye mwenyewe anapenda kale ka mbwa kake, alafu sisi tumuombee. Eti yeye mwenyewe anakapenda kambwa kake, manake kama nunu. Haya bwana, kwa sasa kwamba amina, Mungu ambariki Mungu abariki tumbo langu pia. Yakaja akasema amina, inshallah mtapata wote. Yakaja akasema amin. Yakaja akasema kwamba usichoke, anasema Mungu ni muweza atampa. Yakaja akasema kwamba aache kale kambwa aolewe, achukue yatima mchanga alee, aone kama Mungu hatamjibu maombi yake. Ameng'ang'ania kulea mbwa kwa gharama kubwa wakati kuna vitoto vimezaliwa havina mama. Aache kufuga mbwa akachukue watoto aishi nao. Yakaja akasema kwamba Warumi 9 na Ezekieli 33 inamhusu. Anasema kwamba akiri makosa, wacha njia za kihuni, omba toba, Mungu atakupa. Anasema sio heti.
Ila ni maandiko matakatifu. Akaja akasema Mwenyezi Mungu amjalie, kwa sababu kwamba wakati anatoa akuwaonea huruma, wakati anawatoa hawa watoto, maanake anatoa mimba nadhani, kwamba hakuwaonea huruma, kwa sababu kwamba nyie mnamuombea mtoto kwamba mnamuombea mtoto mwenzenu anapenda mbwa, mnapishana tu mkiomba. Akaja akasema kwamba mtupishe huko kina JD na ndoto, kwamba kina JD na ndoa zao hawana watoto, kwamba na ndoa zao na hawana watoto wametulia, hatuoni wakijilizaliza huko mitandaoni. Yeye ni nani bwana, atuache. Yakaja akasema sasa na nini, kwamba sasa na nini, sio mdangaji, hii dunia yote dadangu. Anasema kwamba we are not perfect in the world dear, acha kulaumu watu. Anasema kwamba you are not perfect pia. Kozi pia wewe uko na dhambi zako umebeba. Mungu tu ndiye ako na hukumu zetu. So please, anasema kwamba usihukumu sana watu kabla haujahukumiwa wewe. Yakaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumlinda. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Mungu alali, atapata tu mtoto na atapata watoto wengi sana. Kozi hata Sara alibarikiwa kwa kungoja kwa muda mrefu. Naona bwana. Huyu akaja akasema Mungu ampe mtoto afurahie na yeye. Kwa sababu kwamba hata kanisani hatujatoka jamani, kwa sababu kwamba mimi na Mungu akampatie mtoto. Kwa sababu kwamba nakuombea upate wa kwako pia WEMA Sepetu. Akaja akasema amen kipenzi. Kwa sababu kwamba olewe kwanza, sio apate mtoto wa nje ya ndoa, ni mtihani na mengi sasa hivi, kwamba ni mtihani na mengi sasa hivi, aolewe kwanza ndio azae, aache kuzini. Yakaja akasema mashallah mashallah mashallah, amin, atapata.